Ndipo wakati ambapo na mumepokea huyo mwenzako wa ndoa awe ni msalaba wako, ndiye atakusaidia kufika mbinguni. Usianze kulalamika, kunung'unika, kunung'unikia watoto wako. Hata hakuna siku inadharauliwa kama Jumatatu. Kesho mtu alisoma na akatafuta kazi, mpaka wakati mwingine tunatoa invitation, Father, tuombee mtoto wangu amemaliza shule, anatafuta kazi, anapata. Lakini Jumatatu, huyu, I have to wake up. It is Monday. Yeah? Gosh, it is Monday. I have to wake up. I have to go. I have to do this. Na ulitafuta hiyo kazi, kwani Jumatatu si siku ya kazi? So kubeba misalaba yetu inamaanisha tupokee na tufurahie kile ambacho. Kuna mtu ambaye anatafuta hiyo kazi. Kuna mtu ambaye angependa kupata hizo hela ambazo unapata, lakini hana nafasi. So tubebe na tuchukue majukumu yetu kwa hiari, kwa furaha. Tatu, tuweze kumfuata. Sehemu yetu ni ya kuweza kumfuata Yesu. Ndivyo leo maneno matatu yanaingia vizuri. Tunasema information, formation and transformation. Information, walimwambia watu husema ni nani, wakapatia na wakajibu. That is information. Yesu anafundisha, is giving formation, anawapatia malezi. Na ndivyo tumesema tushinde mindset, perception na attitude. Tuweze kukubali kuingia katika shule ya Yesu, tuweze kuwa kumfuata ni kuwa wafuasi na tunasema Yesu anakuwa mwalimu wetu, tunaingia darasa la Yesu, anatufundisha. Formation so that we can be transformed. Literally, if we get the information from the Bible, from the church, from the teachings, that it is forming me so that I can be transformed. Information, formation, and transformation. Ndivyo tunaambiwa mtu ambaye amefika transformation, mtu ambaye anajitoa katika huduma, anasambaza imani, anainjilisha kama vile wao wanakuwa wanataka kuinjilisha kupitia kwa nyimbo. Tunatumia vipawa vyetu, uweza wetu, maarifa na ujuzi kuweza kumtangaza Yesu. Na ndivyo tumeambiwa atakaye ipoteza, ambaye atahifadhi, atataka kuhifadhi nafsi yake ataipoteza, na atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa sababu ya Injili ataweza kuisalimisha. Maisha yetu yako salama kwa Bwana. Tuombe ya kwamba kila wakati maisha yetu tutaweza kuyaishi kwa huyu ambaye ndiye Kristo, kwa huyu ambaye ni Mwokozi wetu, na tuweze kuyakubali hayo na kuweza kusema wewe ndiwe nimeweza kuchagua na sitarudi nyuma, bali nitaweza kuelekea mbele kwa yale ambayo Mungu ataweza kunijalia. Tumsifu Yesu Kristo.